Mapene, right? You already know what it is, nigga. Say what's up, say what's up, what? Do what you do, usifanye dramatic. Don't be Ramiro, man, we so classic. Rapping this town, nigga, 24/7, no time for be man. Swagg Na Mapene, swag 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 na mapene.
Also the swagger maker, call me the playmaker. Na wapandisha.
Sikia mimi nikwambie, mimi achana niondoke. Mimi siwezi dharau kama hizo. Usiniletee dharau zako bwana. Sasa mimi nimeoa wangapi humu ndani humu? Nimeoa watu wangapi?
Sasa kuja kuongelea huku nje ili iweje?
Kwa hiyo unazidi kumtetea mdogo wako, si ndio maana yake?
Mimi simtetei, ila tu acha nikwambie, labda unaona mimi sijui, wewe unamchukia.
Eh?
Ndio maana yake.
Mimi namchukia.
Ndio unamchukia, na ndio maana yote hayo unaongea kwa sababu unamchukia. Kwa hiyo unapokuja kuongelea huku nje unampa faida nani?
Ah.
Unampa nani faida? Si kwa tunaongea ndani vizuri, si tungemaliza ndani. Kwa hiyo wewe umekuja huku nje, wewe ndio unadharau, unataka kumpaka ubaya mdogo wangu, lakini sio vizuri. Watu hatuishi hivyo.
Sasa kati ya yeye na mimi nani anaomdhalilisha mwenzie? Eh? Yeye wa kufanya vituko anavyovifanya humu ndani kiukweli kwenye kitanda changu mimi anaingiza wanawake. Kweli jamani? Eh? Sidharau hizi.
Ulimuona? Ulimuona?
Mimi namsingizia.
Ndio nakwambia ulimuona.
Kwa hiyo ina maana wewe unamtetea. Sasa tutaona mimi nitakachokifanya. Mimi naondoka zangu sasa, ubaki wewe na mdogo wako sasa. Akulipie kodi.
Nenda. Ndilo ndio ulikuwa umeliacha, nenda.
Kwa hiyo
Salimie. Nenda. Ungenisikiliza mimi nasemaje? Sasa usikuona mimi unamdhalilisha ndugu yangu afu mimi namchukia kabisa, nitakuwa sina akili.
Mimi mengine nayaficha, ananizalilisha, mengine mimi nayaficha. Wewe umeona kwenye WhatsApp yake alichoweka? Kwenye profile yake kwenye WhatsApp unaona alichokiweka?
Sawa basi aishi, nitazungumza naye.
Ameniweka mimi chini umbo la katuni, bonge la bichwa, eti anasema dogo Mashauzi. Mimi shemeji yake dogo Mashauzi.
Nitaongea naye, nimeshasikia. Kwani ndio kweli?
Mimi dogo Mashauzi.
Kwani hakika hivyo ndio kweli?
Ah, kwa hiyo mimi ni sawa na katuni, si ndio?
Bwana, mimi nimeshakusikia, nitazungumza naye.
Kauli leo na kesho.
Umesikia mtu anakufa.
Fall. Tungejuana kwanza, unajua what is your name, what is my name, right? Labda ladies the first every day. Ungeniambia kwanza wewe unaitwa nani ili tuweze ku work together, no?
Mi hapa mi naitwa Nuru.
Nuru, Nuru, Nuru like a star.
Eh.
Mwanga, right? Nuru kama mwanga. It's okay. Mimi naitwa Tintin. If you like, call me Tin White or Tinted or Tin Number.
Asa tintini, tin white, tin number.
Ha, you don't understand what I'm talking. Jina langu naitwa Tintin. If you like, call me Tin White or Tinted. If you like again, call me Tin Number.
Eh?
Yeah.
Asa tintini, tin white, tin number.
Tufanye easy. Niite Tin White.
Ah, ko nikuite tini.
Yeah. Nazungumza kitu kigumu sana kwenye mdomo yangu, lakini kwa sababu nimekaa sana Ulaya. Kaa sana Ulaya. Nilikuwa New York. Mimi ni mtoto wa Obama firstborn, lakini kwa sababu nimeadaptiwa, right, nikakatwa kutoka katika ile familia, then nikajikuta naenda kuishi South Africa kwa sababu nina baba zangu wadogo, washikaji zake na Mdingi nini, kina Baresa, kina Mengi, kina Manji. So nikawa nakaa zangu South Africa, mtaa mmoja unaitwa Durban, kwenye floor moja inaitwa Dolfontein, kwenye mjengo wa Mama Msomali, upgrade there.
Ha?
Yeah.
Ko umekaa Ulaya huko huko nchi za watu huko mbali. Wewe umekaa.
Every time. All right.
Asante.
Yeah. I want to talk with you about relation because you touch my heart. Nimejikuta nakupenda na nataka uwe wa kwangu. Sitaki kuzunguka sana nikaonekana
Bwanangu, nitaambia wewe rafiki yangu, shemeji yako. Atakaanza kupiga pamba, atakupiga pamba. Hizi utakuwa uvai tena. Anakupiga pamba, toto lina miela hilo. Hey, sasa hivi nitakuwa siveti na vitu vya 1500. Nitapeleka huko Shoprite. Shoprite nani wapi wanaponunua nguo? Wapi hapa madukani, maduka ya nguo. Nitavaa nguo za dukani, sivae nguo za mtumba, nitakuwa sivae vitu vya bukujero. Ila ananipenda huyo. Anaongea Kiingereza. Kaka meza moja na Balesa. Hey, asa mbona ucheki naye? Nimekwambia habari za bwanangu, tabasamu tabasamu kidogo. Basi nakwambia, yaani wewe nitamwambia akupe nguo. Nitamwambia kuna fingo na nguo za ajabu ajabu. Anavaa nguo yule kwa kuna hela. Sasa hivi nitakuwa tajiri. Nitakuwa sikupi tena na hapa sitembei tena 300 300, nitakuwa natembea na noti.
Ah, kwa hiyo yeye bwana wako kwa Ulaya.
Huyu atakuwa katoka Ulaya, afu utakuwa anakutana na wale wakina Chris Brown sijui huko.
Ah. Haya bwana, kama bwana wako katoka Ulaya.
Sasa mbona ufagili, chekelea basi.
Hamna sasa.
Cheka. Yaani hata hujafurahi. Basi wewe mimi utakuwa unipendi.
Ah, yani mimi hapo ninachosikitika kwamba wewe utakuwa unaenda kukaa Ulaya. Ulaya huko utakuwa unaenda kuongea Kizungu, ukirudi huku Kiswahili utakuwa hujui.
Sina kufundisha kizungu au hutaki kufundisha kizungu?
Haya.
Yaani mtu anafurahi. Afu pale nilipo nataka nikaoge, nikakutana naye. Baadaye akasema tukutane. Nivae nguo gani? Nichague nguo ya kuvaa.
Eh.
Nichague nguo ya kuvaa, nivae nguo gani?
Yaani vaa kama kaniki hivi kwa sababu yule kaniki ndo nguo nzuri.
Wewe na nitafanya kaniki.
Sasa yeye sikatoka Ulaya, watu wanaotoka Ulaya huoni wakija hapa wanafikishwa sehemu ambazo kuna ngoma za asili, Kilimanjaro, umeshaelewa bwana, unapelekwa sehemu ambazo kuna kacha makumbusho, unamvalia kaniki na yale madude dude yale kama mashanga shanga huku unavaa. Ndo anaona wewe hapo wa mjini.
Wewe yule pale mzungu, si unajua vipedo vipedo vinini vinini.
Ndo wanapenda kaniki kule vipedo huko kwao wanavaa. Kwa hiyo wewe hapo unatafuta kaniki au unatafuta kitu zebwe zebwe hivi, unavaa kitu ambacho kitakuwa kama zabwe.
Kitu cha zabu hapo? Natafuta kitu kile. Kitu ndebe ndebe kile mwenye furahi.
Sawa sawa.
Nivae kitu kile kile kile
Au vaa kama una kanzu hivi, tafuta likanzu moja makubwa yale makanzu ya kiganga yale unakuwa unavaa yale kama majoo hivi, yanakuwa lina kofia lake juu hivi.
Basi mimi utakuwa unipendi. Wewe bana ni mtegetege yule, afu si nikwambie kitu. Akiwa ananipenda nitakuletea hela ukanunue nguo, umesikia? Afu anaonekana ananipenda. Ila ngoja baadaye. Je, nikajiandae. Mtoto nikajiandae jamani nina furaha. Mwah, nampenda. Mungu ile bahati sione singelipa mara mbili. Baadaye.
Hapo. Ah, isipete hii. Pete yangu na kuchoma kidoleni bora kuitoa.
Sasa ndugu yangu, mbona umechagua maisha mabovu sana? Yaani muda wote hapo umekaa unawaza, naona akili yako kabisa iko hapa. Sema basi kinachokusumbua nini? Sasa unakuwa kimya, tutajua tatizo lako ni nini?
Nasi. Yaani rafiki yangu huwezi kuamini yule mwanamke ambaye mimi ninayempenda na nilokuambia yeye ndo chaguo la maisha yangu, na mimi bila yeye maisha yangu hayaendi. Yaani sawa sawa dereva bila akonda. Kila siku mimi nimekwambia mimi bila yeye maisha hayaendi, sawa sawa ya kiatu bila soksi. Mimi nimekwambia nasi bila yeye maisha mimi kwangu hayaendi, hayaendi kabisa. Leo hii nimeenda nimepata taarifa kwamba yule mwanamke tayari ameshapata bwana mwingine. Na pete yangu nikaona nisimpe bure pete yangu itakuwa imeenda bure, nikarudi nayo pete.
Mimi si nilikwambia wewe, wanawake wa Dar es Salaam hawapendi hizi mambo. Wewe hebu jiangalie hivi ulivyo, eh?
Yaani wanawake hawa Dar es Salaam hauwezi ukakaa nao kama hauna swaga.
Swaga gani jamani? Nimenunua nguo ina zipu hii hapa. Inafika huku maji ya shingo hii hapa. Swaga gani? Swaga gani anataka yeye? Swaga gani anazotaka yeye kama sio unyanyasaji? Huko ni kunyanyasana, na ndio maana
Sio unyanyasaji. Wewe unaenda na ndara hivi. Si watu wengine mwanangu nianzie basi hata viatu, ningekutafutia viatu vikali vikali, ningekutafutia kabodi kimoja fresh eh. Umeenda na madevu utafikiri unafanya kazi bandarini feri kwa unavua samaki. Hivi umekuwa rafu rafu. Mwanamke gani atakukubali ndugu yangu wewe?
mbona Rick Ross ana madevu na msemi haya yangu mie,
Wewe uliona hivi lilivyo limechoka choka utafikiri unafanya kazi feri.
kwa sababu kama ni swala la madevu, mbona Rick Ross ana madevu mengi, tena madevu yake mengi, yani hata ukiweka njiti ya kibiriti uyaone. Je, kwa mimi madevu haya?
Sasa Eric Rose ni ndevu lakini safi. Za kwako ni ndevu ambazo ni chafu, nywele hizi rafu rafu. Wanawake wa kibongo sasa hivi wanataka swaga, muonekano. Sasa wewe hela una, swaga una. Mimi nilikwambia jiandae. Nikakupa pete mpelekee, mvishe, mfunge ili mradi hata unavona nini kusiwe na vita vitu. Sasa huyo mwanaume alimpata yeye atakuwa na swaga huyo.
Kwa sasa wewe suruali pundamilia, pundamilia hii inakolea pasi hii, ukipata na moka yake siku ya harusi inakolea pasi hii.
Ah.
Hii inatoa papa upanga.
Sasa hii pundamilia wako si ungepeleka mbugani kwa hiyo ulisikia ile mbuga?
Kwa hiyo wewe kwa akili yako labda wewe mavazi ya mimi kwenda kumwazima ndo ningekuja kuchukua hiki kipenzi cha chekechea.
Afadhali hili cha chekechea kingekuwa kina muonekano.
Hivi sio wanavaa watoto wanaokunywa uji hivi? Hivi sio watoto wanaokunywa uji, watoto wanaotoka Kakamasi anapiga Nike hivi anafikia huko.
Sasa hii ya kwako ya sekondari mbona imekula kwako umetolewa baru?
Kwa sababu hizi nguo mimi nilikuwa naona katika picha ya Roha wale askari wa Kindu waliokuwa mzee Shate ndo walikuwa wanavaa vipensi vidogodogo na wanaweka vikofia kama vina kiduku.
Ndio.
Hizi si nguo za kizamani hizi.
Sasa hizi za kwako za kisasa ndio zimekufanya wewe ukatolewa baru, yule mwanamke kakukataa. Wewe ujiangalie shati na viraka viraka hivi.
Kwa hiyo sasa hapa wewe ndo utaulizwa kwamba unasoma Menkwa au unasoma elimu ya watu wazima au QT au unasoma somo gani? Maana
Mimi nasoma somo la wazee. Somo la wazee ambao kama wewe usiojielewa, kwa sababu nishakupa kila mbinu ufanye lakini bado wewe unafanya kinyume nyume. Matokeo yake ndio kama hivi. Unafeli afu baadaye unakaa unajilaumu, nimekosea wapi, nakosea wapi? Kumbe mwenyewe upumbavu wako.
Yeah, Swagg Na Mapene, right? You already know what it is, nigga. Say what's up, say what's up, what? Do what you do, usifanye dramatic. Don't be a hero, man, we so classic. Rapping this town, nigga, 24/7, no time for be showman. Swagg Na Mapene, swag na mapene, swag, swag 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 na mapene.
Swagger maker, call me the playmaker. Na wapandisha steam kama stick ya Jamaica. Isaki utanipata, cause bomb kula bata. Game day niko happy, sijachoma kama
Unaweza kupiga tena na hey you. Sorry, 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 man.
Sorry.
Ah, sorry, sorry.
Sorry wapi?
Look like a selfish.
Selfish, yani mimi muuza samaki?
Unaonekana kama muuza samaki jinsi ulivyokuwepo kuwepo.
Ah, mimi sio samaki wewe, hakuna muuza samaki anaweza kupita vitu kama hivi hapa.
Okay. Maanake ulivyokuja nikawa nasikia harufu ya samaki changu changu.
Mimi samaki changu?
Pweza ng'onda hivi. Like that.
Ah, bana, labda kwa sababu nilivua viatu.
Okay. Bullshit.
Sawa.
Okay. Okay, lakini kuna kitu nataka nisaidie. Kulikuwa na mtu namuulizia anaitwa Nu.
No Mziwanda
No, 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 huyo ni wa kwanza kabisa. Nu. Nu. Mwanamke fulani hivi, she like Beyonce, like Jay-Z, like Alicia Keys. She's good.
au Dina?
No Dina.
Dina set.
Not Dina. Who is Dina?
Dina set ni Dina ni mtu ambaye anafanya naye biashara, msichana mmoja anafanya naye biashara.
Mimi nimefuata kwa ajili nataka nimpeleke lunch time. Kuna internet cafe moja hivi ndio tunalaga tunakulaga. Sasa naona kila nikimcheck simuoni. Kwa hiyo nilikuwa nataka msaada wako. Sizungumzii Dina. Dina anakaa mtaani kwetu.
Mtaa gani?
Mitaa ya
Mitaa ile ya Kariakoo round about inowaka pale green light walk kwa kwamba inaruhusu gari za huko na huko, au mitaa ipi?
Nope.
Au hii mitaa ya Magomeni hapa, mitaa ambayo inaruhusu magari kwenda huku na huku.
No.
Sasa mitaa gani? Au kuna ule mtaa mmoja upo kwenye klabu moja unakuwa mtaa mrefu unaonyesha mji mzima hivi.
No, mtaa mrefu kwa Kigogo kwa kina Digna.
Au hii mitaa ya mabasi makubwa hii usiku kama malori na kwa mataa juu na chini, au mitaa gani sasa? Mitaa ipi?
Mtaa tunakaa sisi tunakaa Posta.
Posta kwa hapo kwa sehemu karibia na feri kunaponuka nuka shombo ya samaki.
No. Posta PPF Tower. Ukiumwa ndo unaenda kuchukua dawa.
Ah, kwa wewe nesi.
No, I am gentleman.
Gentlemen, hawa wanaotangazwa kwenye maharusi, ladies and gentlemen.
Yeah. Yes. That's me, gentleman.
Ah, mzee anasema I'm gentleman.
I'm gentleman, it's me, gentleman.
Au ladies?
No. Gentleman and ladies and the gentleman.
Ladies. Kwa I'm ladies.
So you, yeah.
Yeah, of course I'm ladies.
Ladies, gentlemen.
I'm gentleman. Yani ladies. Soda ile kama kinywaji.
Yeah, it's okay. Sasa huyo msichana nimemkumbuka anaitwa Nuru.
Nuru?
Yeah. Anaitwa Nuru. Huyo Nuru ndo tumekubaliana nimfuate twende kula lunch katika internet cafe today. Nataka uende kwao unistulie mara moja.
Mimi nikustulie Nuru?
Yep.
We Nuru ni nani yake?
Nuru. Nuru mimi ni boyfriend wake.
We ni boyfriend?
Yeah.
Yaani boyfriend ni mtu unaosoma naye tusheni au ni mtu gani?
Boyfriend ni mpenzi wake.
Ah.
Understand?
We ni mpenzi wa Nuru?
Yeah, mi mpenzi wake.
Mbona kwa kuniambia kama Nuru anamchepuka? Mimi ndo mpenzi wake Nuru. Kwa sababu mimi mwenyewe ananiambia niko peke yangu Nuru. Wewe utakuja utaniambiaje kwamba Nuru mpenzi wako?
Oh my God. Understand?
Stendi
Unanielewa? Like this?
like this na Nuru.
Yeah.
Sasa wewe kitu gani kinachokuona wewe usababisha kwamba unafanana kuwa na Nuru?
Me not like you. I am the boy. Boys to men. Nuru ananipenda kwa sababu mimi kwanza nakaa mbele.
Unakaa mbele ya nini? Mbele ya gari, mbele ya guta au mbele gani unaosema?
Bad, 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 bad. Mbaya.
Mbaya?
You mbaya.
Mimi mbaya.
Ndio.
Afu hiyo michongo unataka kuleta dharau. Yaani wewe kuvaa kwako miwani unakuja huku mtaani kuja kuchukua mademu za watu.
Alafu kwenu kuna panya wengi sana. Wanakula shati sehemu ya kwapa kwa sababu kuna jasho fulani linanukia kama ng'onda. Samaki aliyooza. Kwa hiyo panya wanapenda vitu vilivyooza na hapo kunguru hawaja kuona kwa sababu hilo kwapa lako linanuka kama samaki aliyooza. So you can pass away, right?
Pass away.
Okay.
I'm pass away for us.
Pass away for nothing. No, huwezi kuwa na Nuru kwa staili hiyo.
Wewe Nuru nayo, si unaona kabisa hivi nilivyo, she was handsome.
No. Masharafu amekaa ovyo ovyo, yani kama upukupuku wa nze umedandia sukari. So hauko good, man.
Siko good.
Yeah. Listen, nakupa buku kanitie Nuru.
Acha dharau wewe.
Hapo nataka mshahara kupitia hiyo.
La sasa mimi sikuwa nikwambie kitu kimoja. Sikia sasa, mimi nataka nikupe last warning.
Last.
Last chance.
What do you say?
Last card.
Kupa buku.
Nakupa last warning.
Last
Hii hapa.
kadi.
Umeshanielewa? Acha dharau, mimi mwenyewe naweza nikakutuma na nikakupa hela vile vile. Kamwite wewe Nuru.
Nitakutolea bastola nikupiga ya kichwa. Alafu ufe ulalamike.
Una bastola?
Yep, I have bastola.
Hebu piga hapa nione hapa katikati kuna nini. Pige kwa hapa itokee huko.
Lete.
Wewe bastola?
Fumua mimi. Tena nikikupiga na kupiga kwenye jino na kuongezea mwanya huu.
Mwanya.
Mjinga. Come, njoo.
Ha?
Come. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Nikupige bastola.
Usiniue blaza, usiniue blaza, usini.
Nikupige bastola. Okay, go. Njoo. Kimbia. Kimbia. Wewe.
Yaani wewe umeadimika kama ushuzi wa kuku.
Kama nini? Ah, wacha maneno yako.
Kwanza nafurahi sana kukuona.
Hata mimi pia nafurahi pia kukuona hapa.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Hivi nasikia Kipua anataka kujinyonga.
Yaani hizi taarifa ni kweli, na yule bwana kitu ambacho alikifanya mimi kama mwanaume mwenzake na kama rafiki yake wa karibu, mimi sijafurahika nacho, na hatua niliyochukua ni kumkanya. Nimemsema, unajua sio muda mrefu Nimetoka kukutana naye nimemwambia huu ni upumbavu ambao yeye anaufanya. Hawezi akajinyonga kwa sababu ya mwanamke.
Kipupwe kapenda. Mapenzi na too much.
Ah, sasa hizo dharau kwa maana yule sio mwanaume au?
Yaani sikutarajia kabisa. Ila unajua nini? Kipupwe mimi ni rafiki yangu wa karibu sana, unaelewa? Ila nitamfuata, nitamwambia jinsi gani ya kumsaidia. Na kama mwanamke anashindwa kumwambia, mimi nitajisaidia hata kujitolea nikamwambie.
Mimi nahisi utakuwa umefanya jambo moja la busara.
Yaani nakuahidi nitamfuata Kipupwe, lakini mapenzi Kipupwe anamtesa. Ehe, afadhali nilivyokuona wewe Kipupwe. Hivi una akili kweli timamu wewe? Ni uamuzi gani ambao unachukua?
Uamuzi gani?
Hivi kujua ni swala la mchezo tu tunavyofikiria. Mimi nakupenda sana rafiki yangu. Ehe, tena vizuri sana uniambie ni mtu ambaye gani anakusumbua. Mimi nifuate nimwambie. Wewe nifuate mwanamke gani ambaye anakusumbua?
Hata nikikwambia haiwezi kukusaidia kitu, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kwamba hata nikikwambia tayari ameshachukuliwa na mtu mwingine. Sasa wewe unakuja kuniambia maneno hayo, unakuja kuniambia maneno hayo sasa hivi.
Hata pia unataka uniambie tangia zamani mradi nikusaidie. Ni ujinga wako mwenyewe.
Hata pia ni ujinga wako. Kwa nini usingeniambia maneno hayo tangia mwanzo?
Hata mimi nataka nikusaidie, wewe umetaja jinsi gani?
Sitaki kusaidiwa kuanzia sasa hivi.
Na mimi nataka nikusaidie wewe.
Sina mpango wa kusaidiwa na wewe.
Hii kwa nini sasa?
Sitaki.
Sasa nikwambie mimi.
Kimya. Kimya. Sitaki kitu chochote.
Mimi nataka nikusaidie wewe. Hii mimi nataka nikusaidie. Hata mimi yaani wewe unataki.
Kimya.
Yaani wewe unataki ndugu yangu. Jamani, yaani utakufa wewe. Yaani uchizi mapenzi, yaani wewe anakutesa sana. Yaani unataka akili timamu ndugu yangu wewe. Hivi sasa mimi ndo nakukataa. Hi, huyu vipi? Sasa nikwambia mimi ili iweje? Yatakuwa mapenzi, unataka akili timamu eh? Lione. Utajijua mwenyewe. Toka. Yaani wewe ndugu yangu utakufa wewe. Ehe, ndugu yangu nikwambie. Si mkutano ule Kipupwe bwana.
Ikawaje?
Mie tena naambia Kipupwe ndugu yangu vipi, nasikia unataka kujiua, unataka kujinyonga. Yote mwanamke. Nikamwambia basi niambie mwanamke ambaye anakukeleketa wewe, ambaye anakusumbua wewe, nifuate nimwambie. Kwamba wewe huwezi kumwambia. He? Babu yule anaweza kunikalikia mimi, anaanza kunifokea, kunikalikia. Yaani kaniuzi Kipupwe, kaniuzi. Namwambia nisaidie, ai kuhusu ungekuwa hata kuniambia tangia mwanzo. Sasa ili iweje? Yaani kanitibua ndugu yako, kaniuzi. He.
Ehe, kwa hiyo ikawaje mara ya mwisho?
Si anaanza kunikalikia mwenzangu.
Anakukalikia, anakukaripia.
Ananikalipikia.
Anakukaripikia. Du.
Ananiambia hivi, nakwambia wewe tena ukome, ungekuwa unataka kunisaidia, ungenisaidia tangia mwanzo, haina haja kwa sababu ya mtu kashapata mtu wake.
Nuru, unajua mimi siku zote huwaga sipendi kuzunguka sana. Umeona? Jambo ambalo rafiki kuwekwa wazi tunaliweka wazi. Ushaona bwana, mimi Nuru mimi nikuchane tu ukweli ambao ule ndugu yangu unamsumbua na ulikuwa unamsumbua. Sawa. Siku zote ule bwana mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji na kilio chake ilikuwa ni wewe. Sasa hivyo unavyocheka umefurahia au unacheka kwa kicheko cha aina gani?
Haki ya Mungu. Hivi nikuulize swali. Hivi hujui kusoma hata picha kuangalia uwezi? Hivi mnao kwanza tunafanana?
Sasa msichokifanana ni kwamba wewe ni mwanamke, yeye ni mwanaume, lakini mnaweza akawa mtu wako na maisha mkaishi. Kwani kasoro yake ni nini?
Sikia nikwambie, kwanza hajui kuvaa. Ana hela. Kula ile mwenyewe kwake shida. Kuvaa kwake shida, matatizo. Mimi mtu pambe, mimi smart girl, mimi siwezi kutemea mtu kama yule. Mtu hajui kuvaa, mimi na bwana wangu bwana. Mtu ana swaga, nampeleka wapi kwa mfano?
Wewe nani kakwambia mapenzi ni pesa na swaga?
Sikia nikwambie kitu. Mapenzi yakikosa pesa, yakikosa swaga, huwa yanapungua siku zote. Sawa?
Kwa hiyo mapenzi ni swaga.
Mapenzi swaga, mapenzi pesa, yakikosa kila lazima atapungua. Kwa mimi siwezi kuwa mtu kama yule. Unaonaje kwanza mimi mwenyewe? Mimi naweza kuwa mtu kama yule. Mimi nahitaji mtu anihudumie, nahitaji mtu anisaidie, sio kula kula. Kwanza na bwana wangu handsome. Bonge la smart, yani leo smart boy kweli ukiliona, ana swaga ile hivi. Naanzaje naye kutembea naye kama hivi? Alafu sasa mwambie asije akaongea mambo yake kijinga jinga akasikia bwanangu. Nikisikia upumbavu wake na uongea huo, hey, atanikoma na nitamuona tu ipo siku.
Ah, sasa wewe smart girl, sijui smart nini, hata yeye ukiwa naye, bwana, unaweza ukamtengeneza naye akawa smart boy. Sawa bwana?
Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa ni kwamba unamrekebisha pale unapoona amekosea, lakini sio kusema eti oh hana swaga, hana nini. Huo unajidanganya Nuru.
Bwana, mimi nitampeleka wapi mtu kama yule? Haonekani kushoto wala kulia. Nitamtambulisha kama rafiki zangu, nitamtambulishaje?
Hizo ni dharau.
Mapenzi soga, mapenzi pesa, kosa kila lazima atapungua.
Mimi naamini kwamba siku zote mapenzi sio hicho unachokisemea wewe swaga, hizo swaga zinakuja tu. Sawa? Mimi naamini kama unamrekebisha kiukweli, unakaa naye kwa sababu hata yeye kuna vitu apendezei kwako, anaweza akamwambia mke wangu hichi sipendi mkapunguza, hichi napenda mkaongeza. Lakini sio unapokuja kusema eti oh mapenzi swaga, mapenzi pesa, unajidanganya wewe, atakutumia kama kifuniko cha soda, ukishafunuliwa una tena thamani, huwezi kufunga.
Haiji vitu kama hivyo. Mtu pambe mimi, siwezi kutembea na mtu kama yule, nampeleka wapi kwa mfano?
Yeah, kweli ukishangaa Musa unakutana na Firauni. Haya, mimi ngoja nikuachie na ulimwengu wako. Kama umeamua kufanyia hivyo sawa.
Jamani, kipupo wewe.
Anataka nini? Amwenda nini?
Siendane na mimi mtu kama yule wa nini yule kwa mfano nampeleka wapi? Eh? Mimi smart girl, mtu na mtu wake bibi wewe. Hatuendani, mniangalie.
Utakuja utajutia wewe hichi ninachokwambia.
Nijutie nani bwana? Tena umwambie upumbavu wake ujinga wake sitaki. Umeelewa eh?
Sasa mimi sikuamini kama utakuwa ni taira kiasi hicho tena.
Mimi Taila yeye kutangaza habari tena ataka kujinyonga kisangu mimi nitampeleka wapi yule? Anaendana na mimi yule?
Kwa sababu unatembelea mikono, si ndio?
Hapana, mimi mtu anahitaji kunataka kupetiwa mtu pambe mimi.
Kufanya nini?
Kupetiwa petiwa babu, sawa?
Sasa kama unahitaji kupetiwa petiwa, si utatoa kwenye ungo anakupetipeti kama mchele. Na yeye ungo
Aende zake bwana. Na yeye tena usinikorofishe sawa? Naomba uende zako, sawa eh?
wewe umenigeukia mimi sasa.
Toka bwana, upumbavu wenu usiniletee mimi. Mimi nitampeleka wapi?
Yaani umemleta nyuki, unaenda kuonea jumba lake.
Tena umwambie mpumbavu wa mwenzio simtaki na asije kunitangazia kwa hata kanitia aibu. Na bwanangu kija kusikia anaweza kafanya kitu mbaya. Mimi bwanangu anaswaga, nitatembea naye wapi yule? Hajui kuvaa, hana chochote wa nini, fukara mkubwa yule.
Sasa unaposema hajui kuvaa yule anatembea uchi?
Hajui kuvaa na hapa mikono kwa nini yule?
Unamvalisha wewe? Unamvalisha wewe?
Aende zake. Leo tu ndo wale walitoka zako.
Imeshakuwa hayo.
Ah, unaniuzi unanitibua. Nani nikimkamata yule?
Nakuuzi na misindano. Mbona unakuwa mweusi kabisa?
Haikuhusu. Tena mwambie mshenzi mwenzio huyo. Tena akome, sitaki.
Unajua mwenyewe kinachokulinda hiyo rangi tu hiyo.
Aende zake.
Baraka ya wanja kujipaka.
Inahusu. Yaani bora nilivyokuona. Tena nashukuru sana nimekutana na wewe. Salamu zako nimezipata. Kumbe muda wote unavyofikiria upumbavu wako unakaa unataka kujinyonga kisa kwa sababu yangu mimi. Hivi unaweza kunipenda mtu kama mimi kweli wewe? Eh? Hivi kwanza ukijiangalia tunaendana kweli? Eh? Tunaendana, usinikodolee macho sawa? Na kuchukia wewe, sikupendi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Huo upumbavu wako usije kuongea kila mtu akakusikia sawa? Asije kasikia bwanangu kapata aibu. Sawa eh? Alafu mimi hatuendani, wewe una swaga, una pesa, hujui kuvaa, una masharubu, wapi na wapi? Eh?
Umemaliza naona. Labda nikwambie kitu kimoja. Kule kwetu Tanga kuna kauli moja wanasema kwamba usinena ukamara, usiseme ukamaliza. Na kuna Waswahili wenyewe wana maneno yao wanakuambia kwamba mwenda pole hajikwai. Mimi mwenyewe najijua, najua mimi nyota yangu jinsi ilivyo. Mimi nimeanza kuchukiwa toka mama ana pregnant. Umeelewa? Nilikuwa nachukiwa mimi. Kwa hiyo leo ukija ukinichukia leo mimi sishangai kwa sababu mwenyewe najijua nina nyota ya paka mimi kupendwa na wachawi. Najua nyota yangu mimi ya tight, kufuliwa chumbani, kuanikwa chooni. Najua. Kwa hiyo mimi wewe sishituki. Wewe si wa kwanza kunichukia. Mimi nimechukiwa sana katika maisha. Na labda nikwambie kitu kimoja. Huyo ambaye amewapa nyinyi ndo ameninyima mimi. Alowapa nyinyi ndo aloninyima mimi. Kwa hiyo mimi sikuomba kuwa hivi. Na mimi ni mtafutaji na viungo kamili na maisha yangu najitafutia. Najua ipo siku haya mavazi ya kuvaa kama jokeli yatakwisha. Na mimi nitakuwa navaa moka, napiga mchokocho, niko everything, niko smart kama vijana wengine. Lakini kwa sababu sina kitu, unanifikiria labda mimi namna gani vipi? Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Najua unavyoniona unanichukia sana. Mimi mwenyewe ipo siku nitakuja nitapata pesa na mimi nitakuja kuwa na maisha yangu mazuri. Huwezi jua, huwezi jua. Mimi sijaagana na nyonga, sijaagana na nyonga mimi.
Wewe unaongea nini bwana?
Hivi wewe, hivi unafikiri kwa ujinga wako upo utafanya unaweza kubadilika ukaja kupata hela wewe hata siku moja? Usitaka nipe maisha ya ziki mshenzi wewe.
Kwa mimi unanitukana, nafikia tu unaniambia mimi mshenzi.
Eh?
Sasa issue ya msingi shida yako si hutaki mimi kuniona hapa duniani.
Ndiyo.
Sasa hapo kwenye kufa, kama unatamani kufa, mimi nataka nijiue mbele yako upate kesi.
Ufe, sikupendi.
Ndo najiua.
Piga kibao mshenzi wewe.
Nakufa sasa.
Kufa.
Nakufa.
Mshenzi, sikupendi ujinga wako usinitangaze kwa watu lione.
Wewe unataka mimi nife?
Nakuchukia.
Ngoja mimi nijiue.
Lione.
Acha mimi nife.
Tena hiyo mwanzo na mwisho kunifuatilia. Na ukiniona nikalie mbali, sikupendi na kuchukia. Yaani hata salamu yako sitaki hata kuisikia.
Hautaona tena roho yangu duniani.
Ufe.
Na pili ya mbali mimi na mimi nife.
Ufirie mbali. Mshenzi.
Nitajiua kweli mimi, nitajiua kweli mimi. Mimi nitajiua kweli. Bahati yake, bahati yake. Ndio kitabu hapa. Mimi nakufa sasa. Wewe kama shida yako mimi kufa, mimi nakufa, najiua. Najiua nife, upate kitu kimoja tu. Ujue kama nimekufa basi, alafu uone kwamba wewe mimi nikifa wewe utapata faida gani, ushaelewa bwana? Kwa kuna vitu vingine lazima ukae uangalie mimi naumia kiasi gani na nakupenda kiasi gani. Bahati yako, ngoja nikajiulie sehemu ambazo hata ukifa unaweza ukapata msaada ukafufuka.
Makame tukavue ngogoe maji yaja. We Makame tukavue ngogoe maji yaja.
Maji yaja.
Wanaendeleaje hapo mbele?
Sebuwe nguo yangu ndogo itangia.
Haya. Mbi.
Kunigusa baba, kunigusa.
Yaani ninakugusa.
Mkweli hasa.
Eh bwana, mimi nimefika, nimewashuhudia wenyewe misuli kama hivi hapo kati kwing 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 kwing, kasema da bwana, hizi tamaduni kiukweli nimefurahi sana na ule mji umenifurahisha.
Mkweli.
Unajua hii Tanzania wanasemaga ni nchi ambayo imebarikiwa tamaduni nzuri, na kweli Wapemba wana tamaduni nzuri, Wapemba ni wakarimu. Yaani ingekuwa na uwezekano mimi Dar es Salaam au Tanzania bara ningehamisia yale tamaduni za watu wa kule, wale zile tamaduni ningezileta huku, nafikiri tungeheshimiana vizuri. Sijaona mwanamke mimi kule kuvaa suruali.
Hakuna vitu kama hivyo. Vitu mimi kwanza ninavyoona huku Dar es Salaam huku.
Umeona eh?
Hakuna hasa vitu kama hivyo. Naona azunguka sana. Shida yao nini kijana?
Wallahi unajua nimeanzia mbali kwa sababu unajua ndugu yangu mimi naye hatuwezi tukakosana.
Kweli.
Kweli jambo lilosimamisha hapa ni jambo la kheri. Nafikiri unamfahamu Bwana Kipupwe.
Namfahamu vizuri sana. Kwanza yule mtu ni mkarimu sana, yule binadamu wa watu. Yule kijana mimi nampenda sana, kwanza ni mkarimu. Ana kila kitu, ni mpole, unamkubali hasa.
Wallahi lazima asante sana.
Ani kuna mpaka kumoyo.
Huu hapa.
Mwehu.
Sasa jambo ambalo lipo, dada yako ule Nuru.
Nuru wangu mie huyu. Aha.
Nimepata wazo kwa sababu ndugu yangu ule binti anamuelewa na ndugu yangu mimi hana dhamira kufanya uharibifu. Lengo ni na madhumuni kukutana na wewe hapa angalau ni uchochoroni, ila nataka tushare mawazo ya msingi. Sisi bwana tumeandaa barua, nataka tulete kwenu.
Barua.
Barua ya posa, lakini sio barua tu, barua ya posa ambayo tunamposea nani? Nuru.
Insha Allah.
Ndio maana nikasema sidhani kama mawazo yangu atapishana na wewe.
Haya pishani, maana kunleta kitu cha kheri.
Umeona eh? Kwa hiyo
Maana kuna mwana haramu mmoja amuhashua yule mtoto yule ajifanya na pesa, lakini hakuna hata siku moja jamaa kuja kumkuta kana utia nguu pale, kuja muangalia Nuru, kuja kutoa barua kwenye familia ya Nuru.
unajua hapa mtaani kuna vijana ni waharibifu.
Mkweli.
Unaelewa Chumue?
Ehe.
Yaani kuna vijana ni waharibifu. Na hizo tetesi mimi nimeshazipata. Na hatua iliyofikia mpaka ndugu yangu kataka kujiua. Mimi nikamplease, nikamwambia usifanye hilo tena. Sasa kilichonisomesha hapa, nichukue hatua hii na heshima hii kwako kwa kuongea kidogo kwa heshima na taadhima, au sio bwana? Bwana Kipupwe ameniagiza na mimi nachukua ombi lake kulileta kwako kwamba tutaka tulete barua, na si barua tu bali ni barua ya posa.
Ah, mashallah. Barua ya posa.
Naam, sisi tuko tayari na ninachokitarajia kwamba sio muda mrefu, kwa sababu ndugu yangu amefikia hatua anampenda Nuru, yani mpaka anachanganyikiwa.
Ah, baba na mwanaharamu mmoja au mshenzi amuhada sana ule mtoto yule.
Mie sinjui, lakini Nuru ukimuuliza kwamba jamaa ana pesa, sijui ana mali, sijui ana migodi, sijui ana migodi nini, namwambia wadanganywa nini ndugu yangu, wadanganywa ni yani?
Unajua hizi taarifa mimi niko nazo. Na hizi taarifa ndizo zinanifanya mpaka Kipupwe akataka kujiua. Unajua Kipupwe akataka kujiua, akataka kujinyonga kwa sababu ya huyu jamaa sijui.
Ha?
Unajua Kipupwe anampenda Nuru mpaka amekuwa crazy more than.
Astaghamoza nini kwanza
Yaani zaidi ya jana.
naona nipiga kizungu eh?
Shekhe, tumetoka kidogo nje ya mada ila amechizika. Yaani anampenda ule mtoto. Ndio maana anataka kufanya jambo la, unajua hataki kumharibu. Kipupwe si kijana mharibifu.
Mimi nampenda sana kijana, ni mpole, ana maisha kama yetu yule.
Eh?
Yani afuata maadili. Eh? Avaa kikwetu, havai visuruali hivi vinchono magotini. Avaa suruali ya muhifadhi akiingia msikitini wajua kabisa. Nakutana naye kila siku kwenye msikiti yule.
Kwa hiyo cha msingi mimi naamini Nuru kinachomdanganya ni yale kuvaa masuruali. Unajua masuruali ndio anachojifanya mtoto mjini.
Na kweli kwa sababu nyumbani hakuna vitu kama vile. Pemba wewe kweli uweza ukapanda boti, aweza ukapanda meli au mtumbwi au dau, ukapanda na suruali.
Hakunaga kwetu, sijawahi kuona.
Lakini sasa yule si mtoto yule, sijadanganywa nini, lakini usijali. Kushaona baba eh? Mie nitanshawishi Nuru, akipenda Mungu, Kipupwe mtoto tutampa, ataishi naye kwa sababu mie yule ndugu yangu. Na mimi siwezi nikamwomba mtu mwingine zaidi ya ndugu yangu kwa sababu ile damu yangu ile.
Mimi nataka nifanye maandalizi na kuomba kwa heshima na taadhima, kama kuna uwezekano uongee na ndugu yako, unipangie tarehe, nije nilete barua.
Kwa hilo baba kushapata. Nitafanya kula hali kwa kama mie ndio kaka. Ushanisikia eh?
Na kusikia vizuri.
Lazima mie Nuru nitanshawishi mpaka atakubali kwa sababu mie Kipupwe nampenda sana. Ni mpole, ni mkarimu, ajua utu.
Eh?
Ha? Ni ana maisha kama yetu. Yaani ana kila kitu kama chetu, maana hana tofauti na sie.
Unajua Nuru kinachomdanganya kwamba yani ile akuvaa suruali suruali.
Aha.
Basi ndio hicho kinachomfanya yeye ni mwanamke mzuri lakini hilo sio tatizo. Unajua sisi tutamrekebisha, atakuja kuwa katika misingi bora kwa sababu yule ndugu yangu ndo kashampenda.
Mashallah, nitashukuru sana ndugu yangu, na mimi nitakufanyia hicho kitu kwa sababu kuniomba alafu kunikumbusha vitu vyangu vile. Nitakushukuru sana. Basi inshallah usijali tu pamoja.
Okay. Makame tukavue maji yaja.
Tukavue ngogo maji yaja.
We nguo yangu ndogo itaingia vumba.
Sebue nguo yangu ndogo ichangia vumba.
Wewe bwana nyinyi.
Baba huu ushamaliza baba. Inshallah.
Lali wallahi.
Tu inshallah tu pamoja baba.
Basi usisahau. Nipe bwana. Namba simu yangu si unayo?
Nayo zamani sana.
Mwisho naisha na 00.
Inshallah tu pamoja baba.
Haya baba, usisahau bwana wewe.
Inshallah. Haya baba.
Makame.
Tukavue na mkumbuka shamu mumie.
Bwana. Aye.
Kwa hiyo ndugu yangu, ndo maana hebu niambie kwanza, kwa sababu unavyonitajia kuhusu huyu shemeji yangu bado sijakuelewa hapo.
Sasa hapo usichelewa we nini?
Unaniambia yule ndugu yangu yule. Sasa kuna kitu gani hapo? Mbona sijaelewa hapo?
Ane kwamba nyie si mnajifanya matajiri. Ujue sikiliza bwana, sisi wenyewe hatukuomba kuzaliwa matajiri. Isipokuwa ni hali tu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaona hata vidole hivi havifanani. Ukiangalia kidole hiki kidole hiki havifanani. Unaona hivi havifanani. Lakini nyinyi mnatutesa sisi maskini kwa ajili ya utajiri wenu. Si shemeji yako yule. Mnatutesa sana. Mimi hapa nina mpenzi wangu kamchukua, kampa ujauzito. Mimi nina rafiki yangu ni mkubwa wa kituo cha polisi kikubwa cha kati cha katika hivyo vituo vilivyokuwepo vikubwa. Nikamwambia bwana, ndugu yangu mimi nina shida ya pingu, nigeye pingu. Akanambia pingu siku za Jumapili zinakuwepo, njoo kuja kuchukua pingu hata ukitaka 10. Kwa hiyo nilikuwa nina mpango kwenda kuchukua pingu, nije nimfunge mchumba wangu pingu za maisha. Simfunguli na funguo ningetupa, tungefunga pingu za maisha. Leo hii shemeji yako anakuja ananifanyia mimi vitu vya ajabu, ukiuliza yeye kisa katoka Marekani. Kwa hiyo utajiri wenu na pesa zenu ndo mnatunyanyasa sisi. Kwa hiyo kutoka Marekani kwake ndo anakuja kutuonea sisi.
Sasa nani aliyetoka Marekani pale?
Si yule jamaa yako ndo katoka Marekani.
Ana lolote. Ngoja nikwambie, kama Marekani pale Tandale kuna mtaa mmoja wa kempu wa vijana hawa wanajiita Marekani kempu. Basi labda ndio katoka kule Marekani, sio Marekani nayoijua mimi. Atatoka wapi yule? Wewe ungefunga hizo pingu zako kabisa na hata Denso angekuwepo hapo. Sasa wewe, mimi ngoja nikwambie, yule asikutishie katika maisha yako. Yule pale mimi dada yake nimempangishia tu chumba kimoja, ndio anakaa pale.
Chumba kimoja.
Ndio maana yake.
Mimi mbona masuala ya huko mimi siyajui kwa sababu mimi sinamuona tu juu kwa juu. Mimi sijui kama mmepanga chumba kimoja, sielewi chochote.
Ah.
Kwa hiyo kumbe yule anakaa kwako.
Nakwambiaje anakaa kwangu na yeye analala barazani pale. Sisi tunalala chumbani, yeye analala ubarazani pale.
Sitting room.
Sitting room pale.
Chumba kirefu.
Kile chumba kirefu kile.
Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala.
Ehe.
Personality.
Ndio yule bwana.
Ah bwana.
Sasa wanavyojidai huku mtaani anaongea maneno kibao, hayo yanatoka wapi? Sasa huo ushalobalo na hivyo kujidai mtaani hapa, unajidai vipi ukiwa mfukoni hauna kitu?
Ah.
Na mimi ninavyokuambia yule bwana, msimuone ule unene amefumuka, mkajua hapa mtaani yule bwana ana mapesa. Ana lolote. Ule unene unakuja kulingana. Mimi nikiamka zangu usiku pale, si yeye anakuwa pale sebuleni taa amezima pale. Sasa mimi nikipita pale kwenda ku toilet kule huwa namkanyaga pale. Sasa akiumuka vile asubuhi watu wanamuona anavimba, ndio anasema ana pesa.
Ule unene ni kwa ajili ya kumkanyaga.
Kwa hiyo anajifanya mnene kumbe analala sebleni usiku ukipita umuoni unamkanyaga hapo huko anajifanya.
Huko anajidai ana lolote yule. Alafu nikwambie kitu kimoja. Si unamuona hapa kwenye paji la uso hapa?
Ana kama paji.
Anaona so kama paji na wewe, ana kama ndonya.
Eh.
Sasa yule anadanganya watu anafanya ibada yule. Afanyi ibada lolote.
Eh.
Mimi yule kwa sababu simpendi, si analala pale asubuhi utamuona domo lake kaacha wazi.
Ah.
Sasa mimi nikipita kwa sababu simpendi, nalenga pale pale kwenye paji lake la uso. Alafu mimi sina magaga, mimi unajua ni mshamba kijijini juzi tu. Kwa hiyo gaga lile bado kwenye ukali wake na kwenye ubora lipo vile vile. Namlenga pale kwenye paji la uso na mchuna yule. Analia kama nyau. Ndio unaona ninavyomsugua kila mara hapa na ule uchunaji ndio kunapatikana weusi ule.
Ah, kumbe una magaga. Ndo hadi mziki ukaimbwa usugua gaga.
Sugua gaga.
Ni wewe kumbe.
Ndio mimi ila malipo hawajanipa, lakini tenda wema uende
Nende au tenda wema uwe na yule bwana.
Ndio mimi nilichokifanya. Kwa hiyo yule hana lolote, na siri nyingine imejificha kubwa ipo. Yule bwana ninavyokuambia, mimi kila siku pale nadaiwa bili ya umeme kubwa. Wanasema wewe una vifaa vingi, lakini kiukweli mimi sina vifaa vingi. Umeona bwana, kumbe yule bwana anachokifanya, wanasema mimi na friji, kumbe ni ukolomaji wa yule bwana.
Ah.
Anavyokoloma, anakoloma mlio wa friji.
Ile kwa hiyo watu wanajua una friji kubwa. Du.
Yule atakuwa na tatizo hapa.
Kwenye nini?
Atakuwa na koo moja. Kama jogoo, jogoo ana koo moja. Jogoo kiduku.
Sasa na hapo upo kwenye uongo mwingine upo, lakini sio kudanganya. Kolomelo, binadamu ana kolomelo moja tu. Sasa ngoja nikwambie kuna siri imejificha hapa.
Siri gani?
Njoo nikunong'oneze maana ni siri.
Eh.
Ukisikia habari ya Richmond sijui nini.
Yeah.
Richmond si ndio yule ndugu yangu? Yule si ndio jenereta kubwa la umeme, ule ukolomaji anafua umeme.
Ah. Anafua umeme. Ah.
Sema sisi tunafanya wanandugu kujidhibiti.
Ah ah.
Ah, Richmond.
Transformer yule.
Yaani ni kama yale majenereta makubwa yale ya kwenye Fiesta.
Hata mimi pale vitambaa vyangu siku hizi za kwenye viti vingi mimi sivioni vitambaa vyangu.
Anakula vitambaa.
Anakula vitambaa yule, hela sisimwachie kula.
Ah. Sasa kumbe ndio maana ukimwangalia anakuwa kama na ukakasi hivi.
Ni vitambaa akapidisha kwenye tumbo sasa.
Ah ah.
Ila ndugu yangu mimi ndo nilivyokuambia usimuogope kwa ushalobalo wake. Ngoja nikwambie ndugu yangu, yule bwana unavyomuona anaota sana yule.
Eh.
Kuna siku namuona anaota kwa sauti kabisa pale. Nataka kula senene. Mimi nataka kula senene. Oh, senene. Na anaota sana yule.
Sasa yule bwana kuota kwake ujue na kuendea yule atakuja kuota mnazi. Mnazi utamuota kwenye tumbo hapo, utakuja kushangaa mnazi mrefu huko pale sebleni, mnazi mkubwa kabisa, una nazi madafu.
Wewe sasa mnazi utaotaje sebuleni kwenye dari unapitaje pale?
Haupiti.
Huwezi kupita kwenye dari wewe.
Mnazi mmoja.
Wewe unanichanganya sana.
Alafu chengine nini? Unajua toka tunaongea kuna mheshimiwa anafanana naye.
Nani?
Wewe.
Mimi. Mheshimiwa gani huyo?
Mheshimiwa yule jina lake kama kuna kitu kinakaa mlangoni.
Ni kama mlangoni.
Nashukuru sana kiukweli.
Eh.
Kama umenisifia wewe ni rafiki wa ukweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu hapa nataka nikujulishe kazi yangu nayofanya nayo niingizia pesa. Ila mimi nakwambia kabisa wewe sitokuangusha.
Sawa sawa.
Puliza hapa.
Kwa hapo.
Ila usimwambie mtu.
Haya.
Puliza kwa nguvu.
Kwa nguvu. Tinga tinga hiyo. Hey, we. Ah!
Utajifutia jasho.
Yeah. Kumbe jamani. I love you.
Asante sana.
Asante sana wao. Kumbe wewe jamani, kitambara cheupe. Nainua mkono mama. Kitambara cheupe. Ah! We. We we. Akija. Afu mimi sauti ya kuibia kama ninayo. Baby, oh na na na. Oh na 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 na.
Kwa hiyo bwana mtu wenyewe ndio huyo hapa. Bwana Mr. Kipupwe.
Mambo.
Poa.
Huyu bwana ndo mtu wenyewe. Ah, huyu sio mimi.
Ah, sawa poa.
Kwa hiyo nadhani kwamba kila kitu mtaelewana. Amina, utamsikiliza basi ndugu yangu na utamtatulia matatizo yake.
Sawa.
Ah.
Anaitwa nani?
Baadaye basi.
Nasi maburudani.
Hapana.
Ah, wewe unaitwa
Ah, mimi hapa. Nani? Kipupwe.
Huyu ni mheshimiwa.
Kipupwe. Mambo.
Sawa.
Basi mimi naondoka mheshimiwa.
Poa.
Sawa.
Haya, hamna shida. Unajua bwana, hakuna kitu kizuri kama tairi.
Mhm.
Unaona hii tairi?
Mhm.
Hii tairi ndio inakuja kutokea kwenye tiles.
Mm.
Ni tairi ambazo zinakuwa ni tiles. Hata wakati nasafiri, wakati naenda Zambia, nilivyofika pale nikasema kwanza Ubungo kitu cha kwanza cha kukikagua ni tairi.
Mm.
Nikakagua tairi, nikaangalia tairi ziko safi, nikamwangalia dereva, dereva hana alcohol, nikamfanya alcohol hana, nikapanda gari. Unajua njiani kuna vitu vingi, maji kama Kigamboni.
Mm. Mm.
Kigamboni pale jinsi ilivyo ile Kigamboni City, ukiingia kwenye neti, unaona ukiingia kwenye neti pale, ukidownload ukiandika hivi Kigamboni City, unaonyesha ule mji wa Kigamboni jinsi utakavyokuwa mkubwa, mandhari yake jinsi yalivyo.
Mm. Ah.
Ushaelewa bwana, yanavyokwenda. Kwani kuogelea? Naogelea mimi.
Ha.
Naogelea mimi mpaka shule zikanitungia nyimbo ile, mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la Bosta.
Sasa sikia nikwambie. Sawa. Sikiliza, unajua mimi sijui kuogelea. Kwa hiyo itabidi tutafute weekend moja tutoke tuende mahali unifundishe kuogelea.
Yaani katika swala la weekend hakuna siku ambazo ni nzuri safari kuangalia vitu TV kama siku za weekend.
Eh. Mm.
Umeelewa bwana?
Afu usema unaogelea mpaka huku sijui panafanyaje?
Wapi?
Huko.
Wapi?
Mgongoni.
Sasa unajua hii nchi ni nchi moja imebarikiwa.
Eh. Mm.
Ukisikia nchi iliyobarikiwa ni nchi kama hizi ambazo zinakuwa ni nchi kubwa. Kuna nchi na nchi. Sasa hii ni nchi kama TV nchi 28, nchi 32, ushaelewa?
Bwana wewe una masiara.
Zinakuja nchi 42. Unaona maji haya?
Ah.
Haya maji ndiyo maji ambayo unaambiwa kwamba Tanzania yawe maji safi. Na kama Tanzania ni maji safi, kitu kinachokuja kutokea katika haya maji, haya ndio maji ambayo yanasababisha kipindupindu. Kuna vimelea fulani vinaitwa anopheles. Anopheles ni vimelea ambavyo vikiingia katika maji ya kunywa, mtu ukinywa yale maji ambayo yamenyewa na anopheles unapata kipindupindu. Au anopheles akijisaidia katika maji kama haya, haya yanaleta ugonjwa mmoja unaitwa stroke.
Maji ya malaria bwana. Basi njoo tuongee.
Umeshaona? Unaona hivi? Unaona kama sasa haya yanaanzia huko.
Sasa mbona unaondoka?
Yanakuja.
Kwa hiyo ilikuwaje, yani mliafikianaje?
Yaani ndugu yangu pale hamna hata kilichotokea.
Ah?
Maana yake yani mimi naongea kwa sababu jamaa mimi sijajua ana tatizo gani. Mara sijui nilisafiri nikaenda Zambia, mara sijui nilioga maji ya mto gani. Yaani unajua ameongea vitu pointless. Sijamuelewa hata alichokuwa anaongea.
Unajua ile ndugu yangu muda mwingine mimi nasemaga labda ana matatizo ya upunguani au akili zake kidogo haziko sawa sawa. Kwa sababu alikuja akalia, oh nasi mimi nataka hichi na shida na mwanamke wangu sijui amenitenda. Sasa mimi kutokana na ninavyokufahamu wewe Amina, kaona sio tatizo, ngoja nikusogezee ndugu yangu muishi maisha ya amani na utaratibu.
Lakini sasa sijajua hatua ambayo nyinyi mmefikia.
Hakuna kichotokea, kitokea nini sasa? Mimi naongea naye, yani kwanza hata ukimgusa anaogopa. Naongea naye hajibu kitu, anaongea mada ambazo ziko nje kabisa ya kitu ambacho ulituitia. Alafu matokeo yake mimi naongea, nashangaa mtu yule anaondoka.
Huwa akaselelea.
Sijui ana tatizo gani.
Kwa hiyo wewe unataka tufanyaje?
Yani tatizo. Mimi jamaa mimi nishaanza kumpenda unajua.
Yaani umemuelewa yani.
Sana. Yani yule ndo aina ya mwanaume ambaye mimi nilikuwa namtaka kabisa. Kwa alivyofika mimi nikashukuru Mungu kasema yeye afadhali. Lakini sasa sijamuelewa, sijui ananiogopa, mimi sijajua ana tatizo gani, lakini mimi jamaa namuhitaji, niko serious.
Unajua ile swala la kuogopa ni kutokana ameshatendwa. Ushaona? Kwa hiyo mwanamke wa type zenu, yani kama hivyo muonekano hivyo kisista du, yeye anakuwa na mashaka nao kutokana da aliyempiga ni staili kama zako wewe. Ushaona bwana? Kwa hiyo alivyomletea akaona da huyu ndugu yangu kaja akanitia tena kwenye janga. Ila sio kesi, kwa vile wewe umemuelewa, mimi nitamaliza ile shughuli. Tatizo dogo tu.
Nisaidie bwana. Sasa sawa. Yaani sijui nitakupa nini kweli nikimpata yule jamaa.
Hiyo nini wewe usinipe, kwa sababu ukinipa hiyo nini itakuwa balaa. Mimi nitaongea naye. Ushaona? Wewe si hofu. Basi tufanye mimi nikuache. Kwa sababu hapo kwako kipepo kinapopuliza, mimi hapa naweza nikakesha hapa hata usiku wa manane sichoki kukaa. Kwa hiyo tufanye baadaye, au sio?
Poa.
Maana unakula kiupepo hapa.
Ah.
Amani tawala.
Poa.
Yule gumba kama au
Ah ah. Sisemi.
sitakuangusha.
Usiniangushe.
Sitakuangusha.
Nitakupa nini?
Aburenga.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Aya!
Nabii.
Kubwa lao.
Kwema baba.
Baba nipo kubwa jiji.
Yaani mimi ndo nimekwambia kwamba mimi ndo mimi, yaani mimi sishindi kitu. Basi mwanangu, yani yule mtoto, yani katika watu ambao mwenyewe amekaa akawa analia kabisa, anasema baby, I love you baby, I love you baby, I need you. Ah, mimi nakupenda mpenzi wangu.
Jamani.
Wewe ni mtu mmoja ambaye nilikuwa nakutafuta. Nimempa maneno, wenyewe sio wanasema kwamba ukitaka kutongoza ujue na kunong'ona. Mimi nilikuwa nanong'ona kweli. Yaani hata kama chini hapo kuna sisimizi, sisimizi hasikii. Na haya mapenzi ujue na Kiingereza. Kwani mapenzi mle unachomeka neno I love you, I need you, I sweetheart, I love you all, I nothing, I hate you.
Kwa hiyo umekuwa Sharukani wa Tanzania.
Umeelewa? Mtoto mwenyewe akasema, wewe mimi wewe ndio mwanamume niliokuwa nakutafuta katika maisha yangu. Wewe ni mwanamume baba wa watoto wangu. Nikamwambia sasa hicho kitu mimi ndio kitu ambacho ninachokitaka katika maisha yangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe basi ile maswaga swaga, nikamwambia baby, unajua mimi hapa ndo garden love. Yaani garden love ni kwamba ni shamba la mapenzi. Nikamfunulia hivi mtoto.
Yaani wewe Sharukani wa Tanzania.
Nikamwambia unaona garden love hii.
Mbona zinahesabika?
Kwa hiyo hii kama kula, nikamwambia garden love, akasema bwana ni sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta garden love, sehemu ya kutulia.
Mbona zinahesabika hizo?
Ya kama kura, ushaelewa bwana. Analia. Analia kabisa.
Yaani baba, yaani kama wewe ungekuwa ni mcheza mpira, basi wewe ungekuwa ni Lionel Messi.
Nani Messi? Nani Messi?
Lionel Messi.
Ah, huyo alizaliwa nani huyo bwana? Alizaliwa Njiti. Mfananishe na mchezaji ya Iko Strong.
Basi utakuwa ni Diego Maradona.
Ah, huyo bwana si ana skendo wa kula unga huyo.
Mimi sijui.
Maradona yule anawaenzia mipira alikuwa anavaa vibukta vifupi hivi.
Course.
Ah, yule hapana, yule huyo hamna kitu. Huyo si ana skendo ya drugs ya unga huyo bwana huyo.
Sijui.
Ah. Yaani hapo cha msingi wewe nipe mji. Nipe mji.
Nikutafutie mji. Basi kama ni mji na kutafutia mji wa watu wapumbavu na wajinga kama wewe wanaotakiwa ukaishi. Kwa sababu mimi nimekuletea mtoto kipotable, nimekuletea mtoto kazuri, katoto kamepinda pinda, kana shape kafupi, kana umbo zuri. Baba, sasa kilichokushinda wewe kipi? Umekaa pale unaita sera sijui, oh mimi nimeenda Zambia. Wewe umeenda Zambia wewe? Zambia ulienda lini?
Sikiza nikwambie mwanangu, sikiza nikwambie. Unajua mdoto unaviongea sio kaniona mimi labda zebwe zebwe. Mimi ni mtu nina akili zangu, ushaelewa bwana. Mimi sasa hivi mambo ya mapenzi mimi sitaki. Sasa hivi nimeamua masuala ya mapenzi sitaki, nitadumu mwenyewe kama nilivyo. Sitaki mambo ya wanawake kwa sababu mimi maisha yangu sasa hivi natakiwa nifikirie maisha, nifikirie nchi, nifikirie vitu vingine vingi. Mimi ni sawa kukaa kufikiria mapenzi bwana. Sitaki mambo hayo mwanangu.
Sasa mbona uko unalia?
Na muda huo mimi hiyo.
Mbona uko unalia ovyo? Wewe usitaka kujua wewe.
Mimi sitaki mambo hayo ya mapenzi na ndio maana sasa hivi sitaki tena kuumizwa. Sasa hivi nataka nianze maisha yangu mapya, maisha mengine yaendelee. Kwani lazima mimi kuwa na mwanamke? Kwani lazima mimi kutafuta mpenzi? Mimi sihitaji, kwani unanilazimisha nini? Unanilazimisha nini sasa?
Nakulazimisha kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unalialia na mimi nilikuwa nakuonea huruma. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni uungwana wangu kutafuta ule msaada ambao unauhitaji.
Fanyia ungwana ungenitafutia kazi ya kufanya, sio kunitafutia mwanamke. Yaani unasema uungwana kwa kunitafutia mimi. Hivyo mwanangu wewe uko timamu wewe?
Kwa hiyo utajisaidia mwenyewe.
Nijisaidie mwenyewe vipi? Kwani mimi asubuhi ninavyoamka najisaidia na nani? Sinajisaidia mwenyewe.
Aisee, kumbe wewe ni jinga eh?
So jinga ndo nakwambia wewe unakaa mwanamume unakuwa kwa kuadi bwana. Sasa hivi nimeamua kuwa man alone. Umeelewa bwana? Mimi mwenyewe nitakuwa man alone, nitakuwa mwenyewe na maisha yangu, nitajua mwenyewe nitajimaliza vipi, nitatulia katika maisha yangu. Sitaki kabisa mambo ya kuhangaika hangaika na watoto wa kike sitaki.
Kwa hiyo wewe unajimaliza mwenyewe.
Nitajua mwenyewe sitaki, yani mimi mwenyewe nitakuwa najua mwenyewe kwa sababu nitafanya tizi, nitakuwa najiandaa basi maisha mengine yataendelea.
Hutaki kumaliziwa.
Kwa mwanangu mambo ya mapenzi mimi sitaki.
Unajiandaa mwenyewe. Unajiandaa mwenyewe?
Mimi mambo ya mapenzi mimi sitaki.
Nakuuliza, utajiandaa mwenyewe?
Sijui, yani mimi sasa hivi mambo ya mapenzi futa katika kichwa changu, na kichwa changu sasa hivi hakifikiri mapenzi. Kichwa changu sasa hivi kinafikiria maisha, kinafikiria nchi, kinafikiria vitu vingi. Sikai nikafikiria mambo ya wanawake. Umeelewa? Mimi sasa hivi naangalia maisha yangu bwana. Kwa hiyo kama una kazi ya kufanya unataka mambo ya ukuadi kuadi, mimi nakushauri ndugu yangu katoe hiyo nywele yako, kakate hiyo nywele, kasokolote tena hiyo nywele mpaka ikiwa ndefu ndo nitafute je kuongea na mimi.
Mimi nakushauri kitu kingine.
Katoe nywele hiyo kwanza, hicho unachotaka kunishauri katoe hiyo nywele kwa sababu hiyo nywele unafuga hapa itokee wapi? Kwa sababu umeifugia.
Sasa wewe huo ni utaira kwa sababu wewe wanaume wenzako wote hapa mjini.
Unataka itokee wapi? Au hiyo nywele unataka ishuke itokee wapi? Katoe nywele yako ndugu.
Wanaume wenzako wote hapa mjini wana wanawake zao.
Nywele ya nini sasa unaweka nywele ya nini? Au au wewe ndo top 4?
Basi na wewe mwanamke, ngoja nikutafutie.
Pale.
Nitakutafutia mwanaume. Kama hutaki mwanamume na angalia sasa taira mkubwa. Watu mjitu mingine. Sasa wewe mimi nataka mtoto, umeleta mtoto na una naksi naksi.
Yeah. Swagg Na Mapene, right? You already know what it is, nigga. Say what's up, say what's up, what? Do what you do, usifanye dramatic. Don't be a hero, man, we so classic. Rapping this town, nigga, 24/7, no time, Obi man. Swagg Na Mapene, swag na mapene, swag, swag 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 na mapene.
Also the swagger maker, call me the playmaker. Na wapandisha steam kama stick ya Jamaica. Nisake utanipata.
Huyo Tini White ndiye huyo huyo. Au wewe uamini nini ninavyokueleza?
Hivyo nyie Tini mnamjua, mnamsikia. Tini shalobalo, Tini handsome, Tini hawezi kukaa nyumba mbovu kama hii.
Ngoja nikwambie, Tini hapa mtaani asiyemjua nani? Kuna siku Tini White alilewa hapa kipindi cha mwaka mpya, akajikunja hapa, watu wakataka wamng'oe, waliwashe tairi, wakajua ni tairi, kumbe ni weusi wake. Anakaa hapa Tini White.
Tini hawezi kukaa hapa.
Sikiliza dada. Maana umekuwa yani mbishi kishenzi, sikiliza. Wakina Tini ndo hapa. Kama Tini kakongopea sijui anafanya nini sijui huko Sharobaro sijui ana majumba na kina Tini ndo hapa.
Ndo hapa.
Wewe kama unapajua kwingine wakina Tini mfuate mwenyewe.
Nenda.
Blaza Lingo mgeni wenu huyo.
Sasa hebu nani?
Nimemaliza.
Hebu muonyeshe ndani hapa.
Sikuelewa hata kidogo. Jua kama palatu walipiga wote pale fresh fresh. Lakini sasa kwa nini unataka kunipa hela yangu?
Baba, unakosea sasa.
Nakusia nini?
Unapiga nyange nyange mno, kila mtu anasikia.
Mimi mwanangu kwenye hela za magendo unajua sitaki masiala, nakwambia kabisa.
Masiala wapi? Wapi ni mimi nakupa hela yako.
Lini?
Kwani unahitaji shilingi ngapi?
Buku mbili.
Buku mbili.
Nipe buku mbili yangu ndio, kama yangu si ya kwangu mimi mwenyewe.
We, buku mbili uliniambia pale jelo sinikate.
Ukate vipi kwenye kula za maoni mpaka uikate jelo inahusiana nini?
Kwenye kula za mauno.
Ndio sitaki sasa, nakwambiaje? Nipe buku mbili yangu kwa sababu hata hiyo hela yenyewe ndani sisi pia anataka mimi mwenyewe anaandae buku, nipe buku yake, mimi mwenyewe nibaki na buku, ndio maisha yaendelee. Wewe unataka kuniambia nini mwanangu? Mimi sina hela kujua tangu asubuhi sijala ujue.
Ngoja labda nikupe dili, si ndio? Kwani leo tarehe ngapi?
38.
38, si ndio? Sasa 38 si mwezi wa 6.
Ndio.
Mimi hela yako ninakupa tarehe 30 na 10.
Au usiniambie hivyo bwana, kwa sababu yeye wenyewe ukinigia buku mbili na mtia sister buku, shona bwana, mimi mwenyewe nabaki na buku. Alafu hapo unapoona mimi tangu asubuhi ujue sijala, ujue nategemea hiyo hiyo buku mbili.
Kwani 2015 si tayari?
Ndio.
Tusubirie tu mwaka mmoja 2016 nakupa hela yako.
Nataka buku mbili yangu vile vile cash takriban.
Basi twende pale. Nimekumbuka. Si ndio? Si hujakula. Twende kwa yule mama pale, mama ntilie yule anauza nini? Tukamwambia tugea hata ukoko tule.
Mimi ukoko siri, utumbo wangu mwembamba, ukitoboa koko Kama nini? Unakuwa kama sipoku kwenye utumbo unapenya piu. Sasa sitaki masuala ya ukoko.